Inasemekana kuwa ajali hiyo ilisababishwa na kugongana na lori. Taarifa ambazo tunazo ni kwamba wanafunzi wote waliokuwa hiyo gari wameweza kufariki isipokuwa wanafunzi watatu.
Adil, vipi hali? Ah, umeona taarifa za habari? Ya, inapatikana sasa hivi kwenye TV. Ah, vipi dada yako yeye hakuathirika na chochote, si ndio? Ah, basi alhamdulillah, Mungu ashukuriwe kwa hilo. Ah, sawa sawa. Kwa hiyo vipi ishu zetu tunaonana vipi sasa? Mimi muda niko nyumbani tu nimepumzika kidogo. Ah, okay basi haina shida. Inshallah.
Dokta, mwanangu vipi sasa?
Sawa mimi. Lakini naona huyu nani fie amepoteza akili tena na macho.
Allah. Subhana Malikil Qudus.
Tulia, tulia.
Dokta, poteza macho. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Amepoteza macho.
Mwenyezi Mungu nipe subra. Allah.
Hapa chenye tuko tunafanya, tuko tunamutraite juu apate tu nguvu juu amepoteza nani? Amepoteza akili na macho, si sawa? Mi tunataka tumwandikie tu tumurefere juu aende kwa specialiste waangalie chenye batafanya, si sawa?
Hakuna kitu ambacho unaweza kutibu hapo sasa. Hakuna hata kimoja.
Hapa chenye tuko tunamsaidia kwa sasa, tuko tunamsaidia juu apate nguvu, si sawa? Na
Akili.
akili kidogo.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mwenyezi Mungu nipe subra.
Litaisha, litaisha.
Alhamdulillah ala kulli hali. Ni kumpeleka kwa specialist wa nini, wa macho.
Wa macho juu ataona.
Unaamini kama ataona tena kweli? Sawa, tujaribu. Karatasi dokta.
Sawa, acha tukuandikie karatasi utakuwa unapeleka juu amsaidie, si sawa?
Sawa.
Lakini subiri kwanza kidogo tumutrete tuangalie kama atapata kanguvu, si sawa?
Sawa.
Sawa. Basi tunapeleka hii ndio naonyesha pale kwa specialist.
Sawa. Sawa sana.
Mama amekwambia nini? Mama, mbona unalia? Shida nini?
Takia tu.
Mama niambie. Dada amekuwaje?
Kapoteza akili, kapoteza macho. Hivi ni kipofu. Mwenyezi Mungu atupe subira. Inna Allah.
Mama, dada yangu anakuwa kipofu.
Allahu Akbar. Dada yako. Takia dada yako.
Mungu wangu, dada yangu anapoteza macho yake.
Allahu Akbar. Ila pamoja na yote tusimkufuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mtihani. Mwenyezi Mungu anampa mja mtihani kwa kuona imani yake, sawa?
Ina maana mama hakuna hata basi gisi ya kuona hata kidogo. Hakupata na
Ameniambia anaweza kasaidia akili zikarudi, ila kuhusu macho tutafute daktari bingwa, dokta bingwa ambaye anaweza kutibu hayo macho, kwa yeye hawezi. Ndio amenipa karatasi ya kukutuma hospitali fulani hivi, twende tukaangalie. Simama, simama, simama. Sikiza nikwambie, subra, kila mwenye subra mbele ya Mwenyezi Mungu amefaulu. Kitu kiko hapa, tusikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu, sawa? Ni uchungu, ni maumivu, ila hakuna aliyemwamini na kumtegemea Mwenyezi Mungu akafeli. Naamini inshallah ataona. Sawa?
Ataliponya. Namuomba Mola wangu anishushie faraja.
Yuko wapi?
amelala sasa, amepumzika kidogo. Ya kwanza tuliambiwa tumwache apumzike.
Nionyeshe sehemu basi. Sasa utaniambiaje nisione naye?
Tumeambiwa tumwache apumzike. Hapa alipo, tusikiliza kwanza. Hapa tuko hapa, akili yake dada amesema kwamba haiko sawa na ila macho yake tena hayaoni vizuri.
Nini?
Wewe tuli, subiri kwanza.
Wewe. Naomba nyosha maneno yako vizuri. Hivi ukiniambia kwamba akili haiko sawa, sijui macho hayaoni vizuri, unamaanisha nini? Ya kwamba amechizika?
Wewe sasa utulie sasa, tusubiria kwa usikilize. Hayo ni majibu kutoka kwa dokta na tunasubiria majibu rasmi kutoka kwa dokta. Lakini tumeambiwa ya kwamba hata kupaniki sasa, kwa tumepaniki ni kujikaza tu.
Ah, mimi bado sijakuelewa. Niambie kwanza.
Tumeambiwa ya kwamba akili yake haiko sawa kwa sasa na macho yake hayaoni vizuri.
Ina maana hivi ameshakuwa kipofu?
Subiria sasa majibu kutoka kwa dokta.
Ah, si ndio wewe nieleweshe kwanza hicho ambacho amekwambia.
Yaani hivyo tumeambiwa kiufupi, hatujapata majibu rasmi.
Ina maana hivi ni sasa ukisema mtu haoni vizuri maana yake nini? Mimi nimesema, nilikuwa nimesema tu.
Tena hizo video zako na picha zako hapa sio pasa kuziweka. Vurugu zako nyumbani hapa tulie.
Mimi nilikuwa nimemkataza asiende kwenye hii safari, lakini bado hasikii.
Taratibu sasa.
Mbona yako ni mkorofi tu siku zote hasikii.
Hapo sio mambo ya kulaumu au kulofu manini. Hapa ni kufikiria kwanza jinsi utafanya.
Ya bahatike tu apone. Kwa sababu asipopona mimi na yeye. Mimi na yeye. Hey. Basi ulizia kama naweza nikamwona basi angalau.
Usubiria dokta atatuita tumalize.
Dada nimekuja hapa. Dada nimekuja hapa kwa kizani na tutaongea vizuri kuhusu mtoto. Sababu ni kitu ambacho kiwezekana. Kumbe nimepata habari kumbe mchumba wake shapotalia siri asimi mastaji yake sijui mastaji sijui kwa nini. Sema sasa leo sasa. Leo hivi leo hivi leo ni kipofu leo. Hivi leo hana fahamu. Kumbe nimepata kumbe mchumba wake aliniambia yote. Alimkataza mara ngapi asini kwa mastaji huko. Alimkataza asini mastaji lakini wote kusikia wewe. Wewe dada yangu kajitia kimbele mbele, acha mtu asome, acha hivi kwamba hivi kweli hangeenda stage huko. Hayo tena inatokea kweli haya.
Yaani wadhaifu wa imani wasiomjua aliowaumba ni wengi hapa duniani kiukweli. Hivi nikuulize swali pale. Asingeenda kwenye stage, chochote kile kiweza kumkuta yuko nyumbani.
Hata kama
Anaweza hata kwenda sokoni akawa chochote. Kwa hiyo nyumbani hakuna kitu chochote anaweza kumsibu.
kile kwa nyumbani hapa labda kwa uchawi, lakini kwa nyumbani hawezi kutoka kama macho mtu anakuwa kipofu sababu yako wewe, sababu stage. Mimi niko kila siku dadangu, hata mtu si stage, hata tusikie, hata mtu asome, afanye nini?
Hivi kweli ngabakia hapo, mimi na imani kama hakuna chochote ya mkumba. Labda ingekuwa ni uchawi, labda kurogewa, labda kutendea watoto mabaya.
Kwa hiyo hata ikiwa kurogewa, sinakuwa tu kimemsibu. Sikiliza nikwambie kaka yangu, kila kinachomsibu mwanadamu ni makadara. Huyu ni mtoto wangu na mimi nafikiri hakuna mtu anaye uchungu kuliko mimi. Lakini nimeamua kufanya subra. Ila wewe naona kama uko katika njia ya kukufuru wewe. Wallahi. Tena nakuonea imani sana.
Hawezi kuniambia mimi kimoja, hata usema kadara, sijui imani nguzo za imani sita. Mimi sikujua hivyo. Sikujua hivyo, jua mimi sijui kama wasoma dini kama una. Hivi kweli hali makadara kweli? Hivi wewe kwa akili yako na fahamu yako hivi unaona kama haya ni makadara. Haya si makadara.
Heri na shari kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila kinachomsibu mwanadamu kimepangiwa.
Eh bwana.
Mungu kampa hayo macho na ndiye ambaye atayarudisha. Wala sina hofu na hilo, wala mimi si mtu wa kukata tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Hilo litambue.
Hivi kweli wewe unaona mali milioni 15. Hivi wewe hivi kweli wewe hivi mtu mimi hivi kweli mimi kama vile mjomba mimi Shams dada yangu hivi wewe leo ukose mahari sababu ya ujinga jini.
Kwani hiyo milioni 15 nini?
Ukose mahari sababu sana.
Yaani wewe unasema mahari kuliko unasema maradhi ya mtoto, tumuombee dua apone.
Eh bwana mimi kumwombea dua mimi kwa sababu mimi nimechoka, nimechoka kabisa, nimechoka.
Dokta. Salama.
Salama.
Vipi mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa naona kama hali ni sawa tu, polepole. Tunachunga kwanza vile tulikuwa tunafanya tunani tuangalie kama nani yake cerveau yake inaweza kujiréveiller.
Ina maana kwamba anaweza kuwa sawa hivi.
Ile macho naona kama naweza kutuma kwa mganga wa macho juu macho haioni.
Sasa dokta, ukiniambia kumtuma sehemu nyingine na nimefikisha hapa, sio kama ni gharama ndefu. Ninyi hapa mfanye kila kitu.
Hapana, hapana, sie pako wenyewe hatuweze hapa, naweza kutumana kwa mganga mwingine, anaweza kunani kutusaidia,
Lakini mambo ya akili nini yatakuwa sawa hivi.
atakuwa ndio.
Atatoka hapa yuko vizuri. Basi hamna shida, nipatie namba ya huyo mwingine dokta, mimi nitawasiliana naye.
Sawa sawa, andika basi. Niye tafika namupigia, nafika nakwambia kisi mtaweza onana, si sawa?
Haya, kwa hiyo tusubirie, mtatupatia ruhusa ya kuondoka naye au?
Ndio, nafika nawaandikia nani karatasi juu nitafika namuonesha.
Asante sana.
Sawa sawa.
Unaona bwana? Basi habari ndio hiyo ndugu yangu.
Bana, kiukweli pole sana. Pole sana Adi.
Poa kabisa.
Unajua mimi wakati niliposikia ile ajali, yani nilipata hofu. Nikawa na wasiwasi, yani mtu wa kwanza nikasema acha nipigie kwanza Mr. Adili ili nisikie.
Eh bana, kwa kweli nami mwenyewe nilikuwa niko kwenye nani moja hivi kwenye semina moja ndio nikapigiwa simu. Unasikia bwana? Eh bana, ajali ni kadha kadha kadha, roho pu. Sema dada yangu mwenyewe hivi kweli, maana na yeye ndoto zake amalize masomo na unajua mpango mbali naye.
Wallahi. Da.
Eh bana, hakuwa chochote. Hakuwa, kwa sababu nishaka mwambia dada yangu ukisafiri kila unaposhika hatua ya safari yoyote ile soma Ayatul Kursi.
Mashallah.
Hii ni dhamana tulipewa sisi na marehemu babu yetu Said Yusuf Ali, ndio kwa anaitwa babu yetu sisi.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Alikuwa mtu wa dhikri mkubwa sana. Masuala ya ibada, dhikri kumtaja Allah.
Kabisa. Wallahi kwa ile ajali, yani sikutegemea kama patatoka hata watu ambao hawakuumia.
Yaani maana tunaambiwa mtu ukisoma Ayatul Kursi kwa dhati unapokuwa umesafiri lazima unakwenda salama.
Samani kidogo, samani kidogo. Samani kidogo nipokee simu. Halo? Ndio? Ni Dr. Yasiri mwenyewe. Poleni sana, poleni sana. Ndio mimi niko ofisini. Basi sio masuala ya kuongea kwenye simu, basi naomba njooni hapo ofisini, tutafanya vipimo na kila kitu kitakuwa sawa. Haya, karibuni. Asante sana. Mtihani.
Ni mtu mwingine ya matatizo.
Ana matatizo na yeye ni mgonjwa miongoni mwa wagonjwa ambao wamefanya hiyo ajali. Yeye sasa yeye amenusurika, lakini ndio hivyo amepatwa na matatizo makubwa.
Ni katika wale ambao walionusurika sasa.
Yaani ananiambia kwamba ndugu yake amepoteza fahamu, haoni, amekuwa kipofu, isitoshe ameumia, umeshaona.
Ndio.
Yaani wenyewe wamepita huko kama ni hospitali gani huko, ndio akawaambia wakawapa Mawasiliano yangu.
Maana ni katika wale wawili sasa wenyewe, kwa sababu walikuwa ni watatu ambao walipata walinusurika, ikiwa dada yangu na wengine wawili nasikia ambao walipeleka kwenye nyingine hospitali huko.
Basi ni miongoni mwao wamoja.
Inawezekana? Kweli Mungu asifiwe.
Wallahi ni mtihani. Basi.
Lakini na wewe pia unajua unatakana, unajua bwana Yasiri, unatakana wakati mwingine unatoa sadaka.
Naam.
Wakati mwingine katika mwisho wa mwezi, baada ya miezi mitatu miwili, unatoa sadaka, unachinja kichinjo, unapatia maskini na nini. Unajua kwa nini?
Ndiyo.
Kwa sababu kwa sasa sifa zako zinatanda. Hivi mji mzima Dr. Yasir, Dr. Yasir, Dr. Yasir, Dr. Yasir. Kwa hiyo tatizo tu la macho muone Dr. Yasir. Unasikia bwana?
Kiukweli ni kipaji.
Toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka hicho kipaji bwana ndugu yangu, kwa sababu si vya wote kabisa, si vya wote.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu.
Wako wadaktari wengi tunawafahamu wengi wanaomba wanatibu macho, lakini kwa sasa hivi habari mjini Dr.
Namshukuru Mungu kabisa. Naam.
Yasir, Dr. Yasir.
Naam.
Yeah, alafu na unishukuru na mimi pia bwana, kwa sababu mimi nakusambazia jina lako.
Wewe ndo profesa wangu, wewe ndo profesa wangu kabisa yani.
Nalisambaza jina lako. Mimi
Ndio maana nikikukosa karibu yangu, kiukweli sidhani nitafanya kazi. Sidhani kama nitafanya kazi.
Mashallah, mashallah. Kweli Mungu azidi kutudumisha bwana kwenye upendo bwana, kwa sababu sisi vya wote kuna watu ambao pamoja kwenye
Naam. Basi inshallah acha nijiandalie huyo mgonjwa ambaye wanaleta, maana ameniambia muda si mrefu atakuwa amefika.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah mimi tutawasiliana kwenye simu.
Bwana, nami sasa niko kwenye, kuna jamaa mmoja ameniita huko kwenye mishemishe.
Ndiyo.
Hivyo utaniambia kitakachoendelea.
Basi inshallah haina shida.
Bwana, kazi njema.
Nitakufahamisha. Asante.
Kazi njema.
Karibu tena.
Asante.
Inshallah.
Mama, mimi nasema kwamba tuondoe shaka kwa sababu kama ni matatizo yanatokeaga siku zote, ila kila lenye mwanzo lina mwisho. Hivyo sasa tusiwe na budi ya kukata tamaa na kuona kwamba yameisha kwake. Hapana, mimi nasema kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nipo tayari, nitafanya jitihada zangu zote, nitatoa kila kiasi cha pesa ambazo kitahitajika, ili mradi tu awe vizuri. Lakini mimi nina ombi moja, Mungu akitusaidia akapona tu, sitaki mambo ya kukawiza njiani, nataka tufike tunafunga ndoa.
Fikra zako na zangu mimi ni moja. Jua kisha kuona kuna mambo ya nini ya kwenda huku na huku. Maka una tu leo, kesho utakuwa kwa mganga, kesho kutwa ndoa.
Mimi ni kweli nasema hivyo kwa sababu tumeshakaa muda mrefu kwenye mahusiano, tumeshatumia pesa nyingi ambazo zinaenda bila faida yoyote.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunatakiwa kuona kwamba inabidi tuongeze hatua. Tuongeze hatua.
Hapo labda nisaidie jambo moja, ni kwamba ukisema umeshatumia pesa nyingi bila faida, hapo unakuwa umekosea mwanangu, kwa sababu unachokitumia kwa mchumba wako kina faida, kwa sababu baina yenu kuna mapenzi, hapo huyu ni mtarajiwa wako, kina faida yoyote ile.
Dada yako sema nini?
Na ama kuhusu ndoa, tusubiri kwanza mtoto apone, tuombe dua kwanza apone. Huu sio wakati wa kujifikiria ndoa, ni wakati wa kujifikiria tunaomba dua gani, tunafanya matibabu gani ili aweze kupona. Mtu anaweza kupata na pesa nyingi za ajabu, lakini akawa haujapata hospitali ambayo ni sahihi ya kuweza kumsaidia mtoto. Tujifunze kwanza mtoto apone.
Hii kuhusu kupona mama, kuhusu kupona lazima atapona. Yaani hiyo ni lazima kwa sababu hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kusababisha asipone. Kwa sababu vitu ambavyo vinasababisha watu wengi hospitalini wasitoke wakiwa wazima ni swala la pesa. Na mimi kwangu pesa sio shida.
Lakini dada, kumbuka huyu kijana wetu anaongea vizuri kutusaidia katika matibabu ya mtoto, si ndio? Yeye anahofia kwamba alikuwa anatoa pesa lakini haoni faida zake, lakini anaomba laiti kama anakuwa ni mke wake sasa mtarajiwa, sasa mke wake na zile pesa zinafanya kazi project nyingi, lakini kwa hivi labda na unaona
Mimi najisikia sitaki kuongea kwa sasa, sina hata mood ya kuweza kuzungumzia maswali ya ndoa wala nini. Hivi akili yangu imeishia mwanangu apate nafuu basi.
atapona dada, ile lakini hivi mbona wewe mtu wa kushukuru? Tena kwa nini kifia kila siku mambo ya ndoa unakuwa mkali mkali dadangu? Ashatoa pesa zake nyingi sana na anasema kwamba lazima atatoa kiasi ya pesa ambazo nataka gharama zote mpaka mtoto apone.
Kaka, nimesema sitaki kuzungumza.
Lazima kusemesha dadangu, tuongee katika jambo la kheri.
Sio muda mwafaka. Basi.
Mimi nahisi isitugombanishe hii, isiwe tabu, lakini mimi nahisi kikubwa nimekizungumza, fikra yangu nimeitoa na imani itakuwa hivyo. Lakini kuhusu kupona, acha kukata tamaa mama.
Ndio hivyo.
Acha kukata tamaa.
Kwa hilo la ndoa hakuna kipingamizi. Kwa ndoa hakuna kipingamizi lolote. Mama mtu, mjomba mtu. Ndio hivyo. Mimi kwa upande wako Ni lazima tushikamane na wewe na atapona kwa uwezo wake Mungu, na akipona basi siku mbili
Kabisa.
Ndio hivi niko upande wako. Akataa kubali upande wako mimi. Si ndio?
Dada yangu usijali, utapona, utakuwa sawa, wala usiwaze sana ukajikuta unaanza kuumia kichwa. Seti. Mimi na imani utapona, utakuwa sawa, hali yako itarudi kama kawaida. Acha kubaki unahuzunika, unasababisha na siku kuhuzunika na kuwaza sana.
Yaani sijui mbele pakoje kweli. Hivi kweli unahisi nitasomaga tena?
Mimi na imani na nahisi naamini.
Nitakuwaga mganga kweli katika hii hali?
Ndiyo dadangu, ndoto zako zitatimia, na pia unajua kinachokupa mawazo ni ndoto zako, ila usijali zitatimia. Kumbuka na kile kisa mama alituambia cha Nabii Ayubu aliumwa miaka 14, lakini Mwenyezi Mungu alionyesha miujiza yake kwamba hakuna kinachoshindikana, akapona. Aje sasa wewe ni nani usipone? Umemkosea nini? Usijali, utapona, utakuwa sawa, naamini hivyo.
Inshallah.
Hiyo ni mitihani Mwenyezi Mungu alikuwa anakupatia, utapona.
Niombee subra ya ziada maana nasikia roho inaniuma sana. Sijui hata niseme aje.
Itakuuma. Ila zidisha subra, amini, yaani mulilie tu Mola wako, japo uko hivyo utakuwa sawa.
Hivi kaka, we mchumba wako toka amepata ajali naona unahangaika naye, unamtoa mahopitali madogo hivi, umempeleka mkira kabisa, noti zote unakomboroza. Naona kweli kama atakuja kuolewa na weye au ndoto zake tu ni kuendelea kujisomea, maana naona hana kabisa mpango wa kuolewa, huyo mpango hana. Inakuwaje? Hmm? Nijibu.
Umeongea, umekosa ya kuongea maana.
Ndo sasa nataka uniambie, maana mi naona ewana, mi navyoona ye hana mpango wa kuolewa na wewe, ndoto zake ni asome aje kuwa daktari mkubwa.
Nakuuliza swali, umekosa ya kuniuliza vya muhimu?
Wewe nakimbizana naye sijui nini, unamtibisha hapa huko na kule, lakini mi naona kama kabisa kiakili yangu tu, lakini sijui wewe upande wako, maana wewe ndio mnaongeaga naye.
Nisiende nikwambie mdogo wangu.
Mm.
Wewe mapenzi huyajue.
Mm-hmm.
Bado mdogo sana. Lakini ukikua utanielewa mimi.
Mm. Sio kwamba sikuelewi.
Siku zote kwenye mahusiano
Mm.
mwanaume ni kichwa.
Ndio.
Sawa.
Mm.
Sasa ikiwa mwanaume ni kichwa, huko kwenye kichwa kuna akili, kuna kila kitu.
Mm. Mhm. Mm.
Ina maana kwamba kila kiungo cha mwili kinatumika kutokana na kichwa.
Mm.
Si sawa?
Sawa yoyote.
Sasa hii inamaanisha nini sasa? Inamaanisha kwamba yeye hao anataka kuolewa na mimi au hataki.
Mhm.
Ili mradi tu ile hali tunapendana, anatakiwa kufanya kile ambacho mimi nakitaka.
Mm. Mnapendana wewe unampenda. Hii ndoto zake ni kusoma, hivi vitu vya mapenzi naonekana kama vile haiko kweli. Sasa
Kwa hiyo wewe unapendana naye sasa, unamfahamu kunizidi mimi.
naviona kama mtu mzima kidogo namuona, mimi namuonaona vile yeye ndoto zake ni kusoma kabisa, ndio ya kuolewa olewa.
Sasa sikia nikwambie.
Wewe na wewe nataka kumuingiza hemo
Wewe sasa unaanza kuingia kwenye anga zangu ambazo mimi sitaki mtu akuingilia. Ongea mambo yote, ukifika kwa mchumba wangu wewe kaa kimya.
siwezi sa
Tizamisha macho hivyo hivyo na wewe yaona. Tumeelewana? Huu usutu wako huja kutaka kufahamu kila kitu, kila kitu kinaendelea kinafanya nini, sitaki.
sio usutwa, sio usutwa.
Full stop.
Wewe siku sasa takuja kukugeuka, sijagia kunaambia sasa pia. Mimi niko nakuuliza tu kiuzuri, kiupole, ili tujue ufanye nini, ili utafute mwingine umwache aendelee zake masomo. Lakini naona sasa nanita suta. Nashukuru.
Hivi mpenzi wako anakuaje kwanza? Anakuelewaje?
Mimi tunaelewana.
Ama hata hauna, maana sijaona hata mtu na kukutana naye hapa alikuja kukutizama. Na maana wewe hata hauna, kwa sababu wewe ungekuwa na mpenzi wewe. Huenda hata huo mdomo angekupunguzia kidogo, maana unaongea sana.
Hapana, mimi nikikuuliza kakangu ni juu nakupenda, sitaki uje kuanguka, sio kwamba nina mdomo.
Sasa mimi nimeshakwambia. Mimi sina shida yeye akubaliane na mimi kuolewa ama asikubaliane na mimi. Mimi ninachojua ni kwamba ninachokitaka mimi lazima kitatimia hivyo. Full stop.
Ni kwa Mungu sasa, bora tawe.
Na hivyo hapana kutabiria tabiria vitu ambavyo havipo. Najua kwamba akikaa sawa, akitoka hospitalini atakuwa poa na tutafanya kila kitu ambacho kinahitajika basi.
Na Mungu ajalie viwe hivyo, maana na mimi nataka furaha yako itimie. Ndio hivyo, acha sasa mimi niendelee zangu na shughuli zangu nipike.
Enda huko.
Lakini siku utakuja kukumbuka. Oho.
Yaani watu mnaongea ongea mambo hayawahusu. Ile mahusiano yangu wapi na wapi?